Sheria ni usalama kwa mtu. Biblia ikisema usiue, haimlindi Mungu, inakulinda wewe. Sheria ikisema usiibe, haimlindi Mungu, inakulinda wewe. So Peter, sheria ikisema usizini, haimlindi Mungu, inakulinda wewe. Sasa neno usizini linapendwa na binadamu wengi, mpaka wasiopenda wanapenda. Sijui kama nimeeleweka hilo neno usizini. Nilikuwa nawafundisha familia yangu nyumbani, tunajifunza somo la ngono, hawa mabinti zangu na mke wangu na waliokuwa kwenye familia yangu. Nikawa nawaambia hakuna kitu kizuri duniani kama ngono, na ngono sio kitu kibaya. Ila sijawahi kumuona mhubiri kasimama hapa Jumamosi kichwa cha somo kinasema ngono. Ni mmewahi kumuona? Tamaduni zetu za Kiafrika neno ngono ni tabu. Sasa tabu sijui Kiswahili chake nisemaje? Yaani huruhusiwi kusema ila unaruhusiwa kukifanya. Sijui nimeeleweka. Yaani usijadili ngono ila ifanye. Na kacha za Kiafrika, na kwa sababu hiyo tamaduni za Kiafrika zimeharibu sana vijana. Na kijana anapoharibika taifa linaharibika, kwa sababu tunaenda against law. Ngoja niwaambie, siku ukisema ngono ni mbaya, una matatizo ya kiroho, ya kimwili na ya kimaendeleo. Nitakwambia kwa nini. Biblia yangu Mwanzo 1:31 inasema hivi, na kila Mungu alichokiumba alikiona, vifaa vya ngono havikuumbwa. Na Biblia inasema kilikuwa. Ukipinga ngono maana yake unampinga Mungu. Na kwa kusema ukweli, haki ya nani Pastor Simba? Mungu fundi. Achana naye. Yule mwamba sijui alidesign vipi, anajijua mwenyewe. Mimi ngoja niachane naye, lakini Mungu ni fundi. Siko kupromote ngono, lakini nenda na mimi vizuri ili unielewe. Hata kwenye ngono Mungu ametoa instruction ambazo tunaita sheria. Kuna kitu nimekisoma Dr. Gomera, I'm not so sure, lakini na evidence za kusoma. Wanasema guilty, hormone ya guilty kwenye mwili wa binadamu haina protection. Yani you can't control guilt. Ikija solution yake ni athari. Haiheal na haina kuituliza na haina solving. Madaktari hawana tiba kuhusu hatia. Mwanaume au mwanamke anayejiengage kwenye ngono nje na taratibu za Mungu ana develop kitu kinaitwa guilty. Na guilty ikikuwa ndani yake inamuathiri bila treatment. Na wengi sana tumeathirika na guilty. Na inaleta madhara mengi sana. Wanaita hatia. Ni ugonjwa mbaya kwa sababu hakuna atakayejua unaumwa ila unakuuma, na baadaye watu wataona outcome za huo ugonjwa. Na watu wenye hiyo guilt, ukihubiri mambo ya ngono kanisani wanakasirika. Tasikia anajiona mtakatifu, ujue ni mwanachama. Haya mambo, hii miili bwana, wewe tunaokolewa kwa nini? Ni guilty. Na hao watu utakuta kuna wakati wanashutumu kwamba watu tumekuja kanisani ili tusogezwe karibu na msalaba. Wewe unaanza kutuambia mambo ya unaleta mateso, ni kwa sababu wana guilty. Na nimekuja kugundua kwamba guilty na kufanya unamchukia mtu anayekuface kwenye weakness ulizonazo.